Kwa majina naitwa George Venance Rugomela. Nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea ubunge jimbo la Maswa Mashariki. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia hatua hii ya leo. Tumetoka kurejesha fomu za tume kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni ndoto ambayo nimekuwa nayo kwa zaidi ya miaka 20. Kwa leo angalau nimeteuliwa na chama tawala na imani kwamba ile ndoto inakaribia kukamilika. Najua bado tuna miezi miwili mpaka tarehe 29 Oktoba. Lakini kwa jinsi tulivyojipanga, chama changu, naona hapa kuna katibu na viongozi wengine wa chama, ushindi ni uhakika. Lakini nitoe shukrani kwa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM kwa kupitisha jina langu kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Maswa Mashariki. Lakini pia nitoe shukrani kwa serikali kwa kuniruhusu kugombea. Mimi nilikuwa na nafasi serikalini, mkurugenzi wa rasilimali za maji Tanzania. Kwa hiyo niliruhusiwa kwamba naweza nikagombea. Kwa na baraka za chama na serikali. Lakini washukuru wajumbe wa CCM kwa jimbo la Maswa Mashariki ambao walinipa kura nyingi sana za kishindo na kuweza kuwa kidedea katika uchaguzi ule wa kura za maoni. Nawashukuru sana wajumbe wote walionipigia kura na ambao hawakunipigia kura. Niwahakikishie kwamba mimi nitakuwa mbunge wa wote. Sitabagua kwamba huyu alikuwa kwa fulani, huyu alikuwa sijui kwa nani, wote watakuwa ni wa kwangu. Lakini niwashukuru pia wananchi wote ambao hususan wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wamenisindikiza leo kwa ajili ya kurudisha fomu. Sasa tunaenda kufanya nini? Kazi ni kubwa tulionayo kwa Maswa Mashariki. Mimi nitaanza na vitu vitatu. Tunajua kuna huduma za jamii, maji, elimu na afya. Bado ni changamoto kubwa katika jimbo la Maswa Mashariki. Elimu bado iko nyuma, ni eneo la kutilia mkazo, lakini afya pia bado iko nyuma, na maji tumejitahidi lakini bado hatujafika. Kwa hayo ni maeneo ya kipaumbele. Lakini tunajua kwamba wananchi wa mkoa wa Simiyu wanategemea kilimo, hasa kilimo cha pamba, ndio zao kuu la kibiashara. Kwa hiyo ni eneo pia la kwenda kuboresha changamoto walizonazo wakulima hivi sasa. Ni lazima tuone namna ya kuzitatua.
Kwa majina mimi naitwa Thomas Nkola, mzaliwa wa Maswa. Niko hapa Maswa ofisi za halmashauri. Nimerejesha fomu yangu ya ubunge jimbo la Maswa Magharibi. Niliamua kuingia kwenye siasa hii baada ya kuona kero nyingi za jamii yangu hazina utatuzi. Lakini kikubwa ambacho kilinisukuma kuingia kwenye kinyang'anyiro hiki ni zao letu la kiuchumi hapa Simiyu, especially Maswa, kwamba sasa hivi hapa Maswa hamna ujanja mwingine wa kuweka pesa mfukoni zaidi ya pamba. Kwa hiyo watu hawana pesa, kama ilivyo ada kwamba maisha yanataka pesa. Tulikutaga pesa tulipozaliwa. Nafikiri ni utaratibu wa maisha ya binadamu kutengeneza furaha ya kila binadamu. Na hapa naweza nikazungumzia masuala mawili tu, kwamba kilichonisukuma kabisa ni swala la kilimo cha pamba kuanguka, na kingine uzorotaji wa huduma za kifugaji, kwa sababu mimi ninatetea ninachokijua kwamba ninajua ni kilimo na ufugaji ndio maisha ya wazazi wangu niliyoyakulia. Kwa upande wa mifugo sasa hivi ni bra bra tu ambazo nimejaribu kufanya kila namna zingine, nikaona inapoteza muda zaidi kulingana na nchi hii. Kwa hiyo nikaamua niende bungeni ili nikaweze kutetea live mambo ambayo ninahisi yanaweza yakapatikana na ufumbuzi.
Rasmi amejiunga na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, kwa sababu tunaendelea kuongea kwenye mikutano mbalimbali ya kampeni na
Tangomela oye! Mheshimiwa Mashimba oye! Kwa majina anaitwa Michael Kihanda. Mimi ni mkazi wa hapa Maswa. Nimekuwa mwenyekiti wa Chadema kata ya Sola, lakini pia Nilipanda kidogo nikagombea mwenyekiti wa BAVICHA kanda ya Serengeti yenye mikoa mitatu, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara na mkoa wa Shinyanga. Na sasa natangaza rasmi kwamba nimetoka huko na nimejiunga na Chama cha Mapinduzi.
Marehemu Pius Mwandu aliyekuwa mbunge wa jimbo hili la Maswa kwa ujumla alikuwa amejitahidi sana kwa kadiri ya uwezo wake, akatuanzishia bwawa la Zanzui, lakini halitoshi, hatuna chanzo kingine cha maji kingine kikubwa. Kuna sehemu zingine hawana maji kabisa. Ukienda kule kama Mwafumbuka hakuna maji kabisa kule maeneo. Nenda kama Jirago kule hakuna maji kabisa. Yaani watu wanachota maji kwenye malambo. Ni aibu kwa nchi ya Tanzania. Ni aibu sana. Ni aibu. Tuna maziwa, kuna shida gani nchi hii? Tunahitaji mbunge aliye imara kama Mahangi. Mimi niko strong, strong kabisa, na nitahakikisha kwamba jimbo hili liko vizuri. Na napenda watu mno. Napenda watu mno. Mno. Nataka watu waongezeke. Sasa kama tunauliwa na maji, tutaongezekaje? Hatuwezi kuongezeka. Kwa hiyo naomba sana. Swala jingine, barabara, miundo mbinu. Maeneo mengine mengi sana hayana barabara. Barabara zetu hizi hazina kiwango, haziwekewi hata changarawe. Kwa nini? Tunatakiwa kama mbunge, unatakiwa utafute resource, chanzo cha fedha. Unaweza ukatafuta hata kwa wafadhili, kwa sababu mbunge ana nafasi ya kutafuta wafadhili, ana ruhusa hiyo. Kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, unaruhusiwa kutafuta mfadhili akakufadhili kwenye jimbo lako, ukapata huduma zote. Mimi nitahakikisha tumefanya vizuri kwenye upande wa miundombinu kama barabara, ajira kwa vijana. Tuna kasoro kubwa sasa hivi, vijana wengi wamemaliza vyuo vikuu na vyuo vya kawaida, hawana ajira kabisa kabisa kabisa, yaani wanapata tabu kabisa kabisa. Mimi kama nitakuwa mbunge, nitatengeneza chanzo cha ajira kwa vijana, kwa sababu mbunge ni mwakilishi wao makundi yote.
Mimi jina langu naitwa Mese Emmanuel, ni mgombea wa kata ya Shano. Tuko hapa halmashauri leo kwa ajili ya kumsindikiza mgombea wetu aliyeteuliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa, Mheshimiwa Venance George Lugomela, kwa ajili ya kurejesha fomu yake. Tunashukuru hilo zoezi limekwenda vizuri, wana CCM kwa pamoja tumeungana kwa ajili ya kurudisha fomu yake. Lakini yote kwa yote tuna jambo moja muhimu kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya kuanzia kesho. Kesho ni siku pekee ya ufunguzi wa kampeni za serikali kwa maana ya kutafuta kura za vyama mbalimbali. Sisi wana CCM tumejipanga kuhakikisha kwamba hakika bila kupepesa macho lazima tuhakikishe kura za Chama cha Mapinduzi kwa mgombea wetu Samia Suluhu Hassan zinajaa kupita kawaida. Hatuna chochote cha kusema. Mwenye macho haambiwi tazama. Watu wote tunajua na tunaona kweli mama kafanya kazi kubwa. Hatuna sababu yote ya kusema tarehe 29 mwezi wa 10 tunatiki kwa mama, tunatiki kwa mbunge, lakini pia tunatiki kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi.